Mradi wa kupeleka umeme wa jua kwa wakazi wa vijiji vya Rukoma na Mgambo katika wilaya za Uvinza mkoani Kigoma umesimama baada ya serikali kuifunga kwa muda barabara ya Ilagala Kyala kupitisha magari makubwa kutokana na mvua zinazoendelea kuharibu barabara hiyo. Kutoka mkoani Kigoma, Deogratias Nsokolo anaripoti.
Kutokana na hali hiyo, baadhi ya wananchi wameiomba serikali kukamilisha kwa haraka matengenezo ya sehemu korofi katika barabara hiyo, huku mkandarasi wa kampuni ya Junene Zakaria Kidava akieleza kuwa shughuli zimesimama baada ya magari makubwa yenye vifaa vya mradi huo kuzuiwa kupita, huku gharama za uendeshaji zikipanda baada ya kukaa kwa siku 8 wakisubiri kukamilika kwa matengenezo ya barabara hiyo.
Serikali tuangalie sisi watu wa huku tunapata adha sana, kama si madereva magari barabarani, njia zinasumbua sana, zipitiki mpaka unavuka maeneo kama hayo, maeneo zaidi mengi serikali inapatelekeza hawakumbuki, na kama kodi za magari tunalipa barabarani.
Mimi naomba tu watoe ruksa gari zipite, na haziwezi kukwama. Kuna gari moja kama ya kwao hii ina uwezo wa kupita, na huko tena pia isitoshe kwenye mradi wale wakandarasi wanadai tuko nje ya muda, na hata mkuu wa wilaya anafahamu hilo.
Meneja wa wakala wa barabara TANROADS mkoani Kigoma, Mhandisi Nasi Choma, amesema wanafanya ukarabati katika maeneo korofi, hivyo wanaruhusu magari madogo pekee kupita katika eneo hilo, huku mkuu wa wilaya ya Uvinza Mwanamvua Mrindoko akiongea kwa njia ya simu amewataka wananchi kuwa na subira kwa kuwa serikali imeifunga barabara hiyo ili kufanya marekebisho yatakayowezesha kupitika kwa kipindi kirefu.
Tuone hali halisi, tuongee na TANROADS, tuone haya matengenezo yatachukua muda gani. Kama atachukua muda mrefu sana, tutatafuta hiyo alternative, wala hakuna anayetaka malori yasimame hapo. Usalama wao, usalama wetu, lakini kuhakikisha kwamba barabara haijifungi kwa kuruhusu lori lipite sehemu ambayo imeshaharibika.
Ni kiripoti toka Ilagala katika wilaya ya Uvinza mkoani Kigoma, Deogratias Nsokolo, ITV.